Na muda miaka 11 nasumbuliwa na ugonjwa wa pumu.
Ndio.
Sasa maombi ya kwenye redio Jumatatu ya saa 3 ulikuwa unaongea, mimi nashika redio na maji yangu nasikiliza, unavyoongea nasikiliza. Ukafika muda wa kuombea maji, nikaombea maji. Ukafika muda sema mwaga maji kila sehemu, nikazunguka nyumba yangu yote, nikanamwaga maji kila sehemu, nimwaga maji yote. Sasa naingia ndani, kuna mwanangu alikuwa anakula aitwa Hamisi. Akasema, mama, usikanyaga hapa kuna nyoka. Nikamwambia, ah, nyoka yuko wapi wewe? Kula huko. Mama, nyoka hapa kweli yupo. Anifunga panza hivi, naona kweli nyoka amelala chini pale, tena ni mkubwa.
Mkubwa.
Nilikuwa sina mafuta, ila nilikuwa na maji niliyoshika, nikaanza kumwagia ile nyoka.
Ndani ya nyumba.
Nikaanza kumwagia nyoka. Akawa anapoteza mwelekeo, anahangaika ovyo tu. Nikaenda mbio kwa jirani yangu hapa anaitwa Regina, ndio akanigea mafuta, akaja pale, tukaanza kumwagia mafuta, ndio akawa amekufa.
Aha. Na pumu wewe sasa?
Mpaka sasa hivi Pumu sasa sina, nimelala vizuri tu.
Pigia Yesu makofi.
Right now is our time to